Nianze kwa kuwapongezeni nyinyi wana CCM wote wa wilaya yetu. Ulijua tulikuwa kwenye kura za maoni, Halmashauri Kuu ya chama chetu cha Mapinduzi ilitupa wanajeshi wanne, lakini kwa mapenzi yenu zilijaa kwa kijana wenu Fagason. Tumpigie makofi. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya chama chetu kuwashukuru nyote kabisa, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa jinsi ambavyo mmewajibika. Mimi kama kiongozi wenu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu, hakuna mahala ambapo nimepokea taarifa wakati zoezi hili likiendelea kwamba kuna mambo ya hovyo. Wote kabisa, kata zote, wanachama wote mmefanya vizuri. Naomba tujipongeze, naomba tupige vigelegele wakina mama. Lakini la pili, nitoe pongezi na shukrani nyingi kwa Halmashauri Kuu ya chama chetu cha Mapinduzi kwa kutuletea vijana wote walikuwa wazuri, wote wenye sifa zote. Kwa niaba yenu ninawashukuru sana viongozi na hasa mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia.
Mgombea wetu Oktoba tunatiki mitano.
Waheshimiwa zangu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyetusababisha leo tuko hapa kwenye umma huu kwa ajili ya jambo moja. Tumekuja hapa kuchukua fomu baada ya uteuzi wa mwenyekiti wetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama katika taifa hili. Baada ya kutuamini sisi, tulianza na safari kubwa kama alivyozungumza mwenyekiti, tulikuwa watu 14, baadaye tukabaki wanne, lakini amekuja mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nianze kushukuru Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pamoja na Kamati Kuu kwa kurejesha jina hili, kwa sababu naamini Wanambogwe hamkukosea. Naomba mjipigie makofi. Lakini ninayo mengi sana ya kuzungumza, kwa sababu leo tulikuwa na jambo moja tu la uchukuaji wa fomu. Yapo mengi nitakuja kuyazungumza, kwa sababu Mbogwe hii naifahamu kuliko. Kwa hiyo naamini wana CCM, na mimi nikupongeze mwenyekiti, mmeleta jembe. Hawa tunaowaona leo wamechukua fomu kificho, mwaeleze waendelee kujificha moja kwa moja na wasionekane kamwe, kwa sababu kijana wa Mbogwe ameletwa kuja kuikomboa Mbogwe. Naomba mjipigie makofi. CCM haijawahi kuanguka hata siku moja. Na mimi niwaombe wana CCM, wana Mbogwe, hebu iaminini CCM kwa sababu ni chama tawala, kina muda mrefu, kina watu wengi, viongozi wazuri kama kina Fagason Masasi. Tujipigie makofi.